He was arguably the most influential opposition politician in the country in the run-up to the first ever multi-party elections in 1992. But for almost a decade, veteran politician Kenneth Stanley Matiba has held a discreet profile, avoiding the political scene which he commanded in the 90s. And today, the former Kiharu MP was in his home county of Murang'a to open a dental and eye hospital constructed by the county government in his honor. Though he managed to inspect the health facility and the state-of-art equipment, the political hero chose to address the crowd from his vehicle due to health challenges.
Mimi nataka kusema muendelee na mngojee siku, labda siku mwezi mmoja tu tena mtaniona hapa. Wakati huo nitakuwa na uwezo wa sio tu kusimama hapa na kuzungumza nanyi. Itakuwa siku ambayo mimi nitakuwa nanyi kila mahali.
Murang'a County Governor Mwangi Wa Iria says his government is committed to honor national heroes and heroines from the county. Governor Wa Iria praised Kenneth Matiba for what he termed as servant leadership.
Akiwa waziri wa afya, hata kabla kuwa waziri wa afya, Mheshimiwa Matiba alikuwa na haja kuu kwa afya ya watu wake, na hasa hapa Murang'a. Wakati alipokuwa Kenya Breweries akiwa mwenyekiti na mkurugenzi mkuu, project moja yake ya kipekee ilikuwa Muriraja's Hospital. Yeye ndiye alileta ambulance ya kwanza katika hospitali ya Muriraja. Hiyo ambulance ilikuwa imetoka kutoka kwa mfuko yake.
The naming of this dental and eye hospital after Kenneth Matiba is a celebration of what he achieved as the Minister of Health in 1990s. But to many people of Murang'a County, the introduction of these vital services is what they will live to remember.
Nilifika hapa saa 2 na nimetoka mbali sana huko juu Mathioya sub county, lakini nimepanga laini kutoka saa 2. Nilikuta watu wengi hapa, hata kama vitu za bure tunazitakanga sana. In fact huyu gavana wetu ametufanyia makubwa sana.
The county government today offered free medical services in honor of their political hero. Kevin Wachira, Channel 1 News.